Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah. Tunaandika kitabu chetu darsa yetu katika kitabu cha sharh adabu za kuiendea sala, na tuko katika babu salatul Jumaa. Jana tumeangalia kauli yake aliposema ikiwa ataiwahi dakika moja basi ataitimiza kama Ijumaa, na kama si hivyo ataitimiza kuwa ni ya dhuhuri, kwa rakaa nne ya dhuhuri. Na leo insha Allah tunasoma kauli yake aliposema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, qauluhu wala budda min taqaddumi khutbataini, hapana budi kutangulia na hutuba mbili, fihima, katika hizo rakaa mbili za Ijumaa. Katika hutuba mbili hizo, yani hapana budi kutanguliwa na hutuba mbili, fihima, katika hizo hutuba mbili kuna hamdulillah, kumhimidia Allah, wa shahadatani, na shahada mbili, nashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wal wasiyatu bima, na usia, na kuhusia vile kuna usia bima yuharriku alqulub, kwa yale ambayo yanautikisa moyo, watusamma khutbatan, na inaitwa hii ni khutba. Wa yakhtubu ala almimbar, ala mimbar, na atakhutubu juu ya mimbari, au mawdhi'i ali, au sehemu nyingine yote ya juu. Wa yusallim ala alma'mumin, na atawatolea salamu maamuma, idha kharaja wa idha aqbala alayhim, atapotoka na akawakabili wale waumini atawatolea khutba. Thumma yajlis ila firaghi al-adhana, kisha atakaa kitako mpaka itapomalizika adhana. Nayo li hadithi Ibn Umar, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Umar ambayo rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi. Atafanya hivyo kwa sababu ya hadithi hiyo. Wayajlis, na atakaa baina khutbataini, kati ya khutba mbili, yani atakaa kati ya khutba mbili, jalsatan khafifa, kikazi chepesi kidogo tukifupi ni maana yake. Lima fi sahihaini, kwa sababu ile hadithi iliyopo katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, min hadithi Ibn Umar, kutoka na hadithi ya Ibn Umar huyo huyo. Wa yakhutubu qa'iman, na takhutubu hali ya kuwa amesimama, li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kufanya kwake hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqsid tilqaa wajhihi, na atakusudia katika kuhutubu kwake wa yaksudu, anasema na atakusudia tilqaa wajhihi, kukutana na uso wake Allah, yani kukutana na Allah maana katika khutba yake. Wa yuqassiru alkhutba, na ataifupisha ile khutba, ataifanya iwe fupi, asifanye iwe ndefu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah ta'ala katika sharh anasema min sharti sihhati aljumaa, katika sharti za kusihi sala ya Ijumaa, taqaddumu alkhutbataini, kutangulia khutba mbili. Yufassilu bainahuma, zitapambanuliwa kati ya hizo khutba mbili hizo, bijulusin, kwa kukaa, kwa kikazi, maana yake atakaa khatibu. Tashtamilani ala hamdillah, khutba mbili hizo zitakusanya juu ya kumhimidia Allah, wa shahadatain, na shahada mbili, walwasiyatu bima yuharriku alqulubi, na kutoa usia kwa wale usia ambao utautikisa tikisa nyoyo, au bayani shay'in min ahkami ad-dini, au kubainisha kitu katika hukumu za dini. Nihitaji sana khutba hiyo.
Wayakhtubu ala mimbari, na atakhtubu juu ya mimbari, au ala maudhi alin, au katika sehemu iliyokuwa ya juu. Lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ufanyaji wake hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu ittakhadha lahu sallallahu alaihi wasallam minbar, kiasi kwamba amejifanyia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbar, au alifanya masahaba kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbar, akawa anapanda. Yadullu anasema yadullu likhutbataini walqiyami fihima waljulusi bainahuma, na inajulisha kwa hizo hutuba mbili kwamba lazima zisome hutuba mbili, walqiyami fihima, na kusimama kati ya hizo hutuba mbili, waljulusu bainahuma, na kukaa, yani kati wakati kuhutubu unasimama, waljulusu bainahuma, na kukaa kati ya hizo hutuba mbili. Inajulisha hayo hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi Ibn Umar Allah muiradhi na baba yake, qala, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutubu qa'iman, anahutubu hali ya kuwa amesimama. Thumma yaqudu, kisha anakaa, thumma yaqumu, kisha anasimama tena. Kama tafaluna alana, kama hivyo ambavyo mwenyewe mnafanya hivi sasa. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 920. Wa Muslim, na Imam Muslim amesimulia katika rakamu 1994. Wa hadithi Jabir, na vile vile hadithi Jabir ibn Samura qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kana lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam khutbatayn, zilikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hutuba mbili, yajlisu bainahuma, anakaa kati ya hizo hutuba mbili, yaqra'u al-Qur'ana, anasoma Qur'ani, wa yudhakkiru an-nasa, na anawakumbusha watu. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 1995. Wa hadithuhu anda Muslim, na hadithi yake nyingine ipo kwa Muslim vile vile katika rakamu 1996. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa yakhtubu qa'iman, anahutubu hali yakuwa amesimama, thumma yajlis, kisha anakaa, thumma yaqum, kisha anasimama, fayakhtubu qa'iman, basi anahutubu tena hali yakuwa amesimama. Faman nabba'aka, basi yule atakayekupa habari wewe, annahu kana yakhtubu jalisan, kwamba alikuwa anahutubu Mtume alikuwa amekaa, atakayekupa habari hizo, faqad kadhaba, amesema uongo. Wallahu wallahi faqad wallahi, anasema faqad kadhaba wallahi faqad wallahi faqad kadhaba wallahi sallaitu ma'ahu, nimesali mimi pamoja naye Mtume, aktharu min alfai salah, zaidi ya sala 2000 nimesali naye na sikuwahi kumwona akihutubu alikuwa amekaa. Pia anasema yadullu salamu al-imam ala al-mimbar, na inajulisha kutoa salamu imamu juu ya mimbar. Hadithi Jabir vile vile, hadithi ya Jabir vile vile, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, haika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha sa'ada al-mimbar, alikuwa anapopanda juu ya mimbar, sallama, hutoa salamu. Hadithi rawahu Ibn Majah, amesimulia Ibn Majah katika rakamu 1109. Wa fi isnadihi Ibn Luhai'a, na katika isnadi yake kuna huyu Ibn Luhai'a. Undhur silsilati sahiha, angalia silsilati sahiha lil Albani cha Imam Albani rahimahullah ta'ala katika rakamu 2076. Anasema wa amma salamuhu, na ama kutoa salamu kwake, inda dukhuli almasjid, wakati kuingia msikitini, fayadullu alayhi umumu aladilla, zinajulisha juu ya jambo hilo dalili zilizokuwa amu, zilizokuwa za ujumla manake. Wa hadithu Ibn Umar alladhi ashara ilayhi almusannif, na hadithi ya Ibn Umar ambaye ameashiria mtunzi wa kitabu, ambayo rawahu Abu Daudi, amepokea Abu Daudi rakamu 1096 92 na 96 1092. Wa fi isnadihi dha'fun, na katika isnadi yake hadithi kuna udhaifu. Lakini pia wayadullu, na inajulisha liqasri alkhutba, kufupiza ile khutba, hadithu Ammar ibn Yasir, hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Inna tulu salati rajul, hakika kurefusha sala kwa mtu, wa kasri khutubatahu, na kufupizika kwa hutuba yake kuwa fupi, mi'natum min fiqhihi, ni alama ya ufahamu wake wa dini, kwamba kaifahamu. Fa atilu sala, basi refusheni sala, wa qasiru lkhutba, na fupisheni khutba. Wa inna min albayani sihra, kwani hakika katika maneno kuna kitu uchawi ndani yake. Min albayani, yani katika ubainifu wa maneno, kubainisha, sihra, kuna uchawi, maana yake kuna wafanya watu warogeke, watekeke na maneno yale. Rawahu Muslim, ameisimulia hadithi Imam Muslim katika rakamu 2009. Wa maana mi'natu, anasema mi'natu fiqhihi, maana ya mi'natu fiqhihi ay alamatu wa dalilu ala fiqhihi, ni alama na ni dalili ya kujulisha juu ya ufahamu wake, kuifahamu dini. Hadha darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake nyingine, wa salatu yawm jumaa rak'atani, hiyo tutakuja kuisoma kesho. Leo naktafi bihadha, leo tushike na haya. Hutuba ya Ijumaa lazima iwe na hutuba mbili, yani swala ya Ijumaa lazima iwe na hutuba mbili, na imamu atahutubu aliyekuwa amesimama. Na hiyo hutuba itakusanya ndani yake hamdulillah na shahada mbili na wasia kwa wale ambao yanautikisa moyo. Afya ni taqwa kwa usia watu jambo la kumcha Allah, hili jambo linautikisa moyo kwa vyovyote vile kwa mtu ni muumini. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.